Mungu apokee sifa mtazamaji wetu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo pote pale ulipo masaa haya kwa jina la Yesu. Hapa ni Jesus Winner Ministry Meru. Jina yangu ni Reverend Nathan Kremi wa kipindi cha Ishara za Neno. Kanisa letu la Jesus Winner liko Meru Town, Meru County, hapo juu ya GK Prison. Unapoteremka mita kidogo hapo juu ya GK Prison utapata kibao, teremkia hapo chini mita chache kanisa lipo. Tuna ibada hapa kesho Jumapili, ibada za baraka. Kesho tutaombea watu ushindi, baraka na maisha yao hayatabakia vile tena kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu, hapa tumeombea watu wamebarikiwa na baraka mbalimbali. Hata wewe kesho jitahidi kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Nataka nikupeleke pia tuna ibada za huduma ni Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 ya asubuhi. Hizi ni siku mbili, na Alhamisi saa 8. Usikose. Karibu na Mungu atakubariki. Nafasi hii nataka nikupeleke kwa neno na huo ujumbe utabariki maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neno la Mungu kwa imani na jina la Yesu litainuliwa.
Wacha kuona hapo miguu imekanyanga.
Yes.
Ona bali milango inafunguka.
Ndio.
Milango ya fedha inafunguka.
Yes.
Milango ya ushindi inafunguka.
Yes.
Ni Jehova anakufungulia ili na wewe uwe na ushuhuda.
Yes. Yes. Hallelujah.
Imetosha
Yes.
kuingia, tunaingia
Yes. Ndio.
kwa hiyo baraka, hiyo milango ya ushuhuda.
Yes. Ndio.
Huko ndio tunaingia leo.
Yes.
Huko ndio tunaingia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. Jesus. Yes.
Hizo nyumba unasikianga zinaitwa self contained.
Ndio.
Sasa wengi hawajuangi vile zinakaa, nasemanga ina choo ndani. Mwingine akawa ananiexplainia vile amepata nyumba iko na kila kitu.
Ndio.
Namwambia, oh, umepata self contained. Ananiambia si self contained. Iko na choo, bedroom ndani, kitchen ndani, kila kitu ndani.
Ndio.
So nilipoona mwadhani ito Irene, nikamwambia, oh, ya.
Hata wewe hizo, hata wewe hizo unaweza ingia hapo.
Yes. Yes. Ndio.
Ujifanye siku moja utoki kwa nyumba.
Yes.
Kwani nani atakuuliza?
Yes.
Waliobarikiwa wana maswali wa kuwauliza. Haya,
Unajua maswali mengi ni kwa sababu ya shida.
Kweli.
Ukibarikiwa hata maswali inapungua.
Ni kweli.
Mtu anakuja kwa laini yako na andafu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama umekomboa hapa, mlango next ni jirani. Next ya hiyo ni jirani mwingine.
Kweli.
Akifungua kameme na amewekea mtungi Inanguruma, unasikia ni kama speaker za Jesus Winner.
Kweli.
Ukienda kuangalia ni karendio kiasi kanaitwa Naiwa.
Ndio.
Na kamewekewa kwa speaker kwa mtungi.
Yes.
Na mnateta hapo, tafadhali funga redio. Mtoto anaamuka, mtoto anasuka.
Ndio.
Anakuambia wacha wivu. Yaani madharau. Mungu anakufungulia milango yako.
Yes.
Milango ya kwako.
Yes.
Milango ya kwako.
Amen.
Milango ya kwako.
I receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaambia Jehova, nifungulie milango Baba.
Yes. Ndio.
Nifungulie milango ingine.
Yes.
Imenisumbua vya kutosha.
Ndio.
Daudi akaambia Bwana, hata kabla ifunguke.
Yes. Ndio.
Mimi napenda hiki kijana.
Yes.
Si kama ni kijana ama ni kizee.
Ndio.
Kinaitwa David.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Excuse me.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kama ni kijana ama ni mzee.
Yes.
Kabla hata milango ifunguke, kumaliza maombi.
Ndio. Yes.
Daudi anaanzia kuambia watu ndio hii milango imefunguka, ndio hii imefunguka.
Ndio. Yes.
Kuanzia leo.
Ndio. Hallelujah.
Hata kuanzia lini?
Leo.
Wacha kukaa vile umeishi kukaa.
Yes.
Anzia kukaa vile hujawahi kaa.
Amen.
Wacha kukaa vile umeishi kukaa.
Yes.
Hey.
Amen.
Anza kukaa vile hujawahi kaa.
Yes.
Daudi akaanzia kusema, na hii ndio milango iliyofunguka.
Ndio. Yes.
Na hii ndio milango ya wenye haki.
Ndio.
Ndio imefunguka.
Yes.
Ndio imefunguka.
Ndio.
Ndio imefunguka.
Yes.
Na hata ilikuwa bado kwenye hiyo nafasi, milango yote ilifunguka.
Yes. Ndio. Yes.
Milango yote ilifunguka.
Ndio.
Watu walianzia kumiminika kwa Daudi.
Yes.
Unajua ishara ya Mungu kukuondolea tabu ni kukuongezea watu.
Ndio. Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atakuongezea watu.
Yes.
Kwa hiyo kazi aongeze watu.
Ndio.
Milango inafunguka.
Yes.
Ya shida inafungwa.
Yes.
Ya madeni inafungwa.
Ndio.
Ya magonjwa inafungwa.
Yes.
Ya aibu inafungwa.
Yes.
Ya fedha inafungwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Maneno yao yanafungwa.
Ndio.
Mawazo yao yanafungwa.
Yes.
Mapepo yao yanafungwa.
Yes.
Majini yao yanafungwa.
Yes.
Malaika wanafungwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Milango ya uponyaji inafunguka kwa maisha yako.
Ndio. Yes.
Milango ya ushuhuda.
Yes.
Milango ya wimbo mpya.
Yes.
Milango ya kuingia pale pako juu.
Yes.
Hey, hey.
Hey, hallelujah. Jesus. Jesus.
Ukiwa na shida waongee.
Yes.
Na ukibarikiwa waongee vile vile.
Waongee. Ndio.
Sasa ni ipi mzuri ya kuongewa? Ni uongewe ukiwa na kanyamo bwana.
Inakubali. Yes. Ndio.
Ukiwa na taabu waongee.
Waongee.
Ukiwa huvai vizuri waongee.
Waongee.
Ukiwa na kashati moja waongee.
Waongee.
Ukiwa na shati 100 waongee.
Waongee. Hey.
Sasa ni ipi nzuri?
Ikubarikiwe.
Sema ni milango kufunguka.
Ni milango kufunguka.
Leo ni milango inafunguka.
Leo Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Ukitembea na miguu waongee.
Ndio.
Asema huyu naye anasemaga ameokoka. Hata hawezi pata fare ya kuingia bodaboda.
Ndio.
Sisi hatutaki bodaboda.
Yes.
Hapana.
Yeah.
Hatutaki bodaboda.
Yes.
Hatutaki maisha ya riski.
Ndio.
Tunataka maisha secured.
Yes.
Tunahitaji gari nzuri.
Hallelujah. Jesus. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akasema ndio inafunguka.
Yes.
Sema ndio inafunguka.
Ndio hii
Milango ya fedha. Sema ndio inafunguka.
ndio hii inafunguka.
Milango ya watoto wako.
Ndio
Sema ndio inafunguka.
hii inafunguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ndio hii.
Yes.
Hiyo milango iliyofunguka kwenu ndio imesababisha wewe ni mfanyikazi zaidi ya mchwa, lakini hakuna kitu nacho.
Ndio. Kweli.
Ndio unaishi kusema Mungu atagusa mtu akuje.
Kweli.
Ni mlango mimi nataka ufunguke.
Yes.
Mlango ukifunguka,
Ndio. Yes.
mlango ufanyike nini?
Ufunguke.
Ufunguke.
Ndio. Yes.
Hata malaika ujua.
Ndio.
Mlango ukifunguka wa mtu hata malaika ujua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Akasema ndio mlango Bwana amefungua.
Yes.
Na huo mlango nitaingia.
Ndio.
Huo mlango nitaingia.
Yes.
Baraka zako zikifika, si kwamba utaziona alafu uache.
Ndio. Yes.
Hizo ni zako.
Ndio.
Na za watoto wako ziko.
Yes.
Ayayayayaya.
Ndio.
Hizo ni zako.
Yes. Ndio.
Hizo ni za nani?
Ni zangu.
Na za watoto wako siko.
Ziko. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na unaweza barikiwa uridhishe watoto wako hiyo baraka.
Yes.
Praise be to Jesus.
Amen.
Tunaenda kuwa more than Asia people.
Yes.
Watu wa Asia wakiweka business inakuwa ni yao na generation yao.
Yes.
Anafanya biashara, ikifika mahali kijana wake anafanya mitihani wote wote, anakuja hapa.
Ndio.
Anaendelesha ile biashara.
Yes.
Awasomeshi watoto wao wawe graduate na whatever na kadhalika, ndio wakaajiriwe.
Kweli. Ndio.
Wanawafanyia hiyo masomo yote ya PhD na professor na mandokta waweze kuongoza biashara zao.
Yes. Ndio. Yes.
Maana everything in the universe is about business.
Yes. Hallelujah.
Even marriage is about business.
Yes. Ndio.
Unajua kuna ndoa unajaribu kutengeneza inakataa. Lazima uwe hata kama una makubwa kama mwenzako, uwe at least unachangia something.
Yes.
Hata maneno ya hekima.
Ndio. Yes.
I'm speaking about business.
Yes.
Hata kama uliwaambia ulete pesa, lakini ukifungua mdomo unafungua maneno ya hekima.
Ndio. Yes.
Mume ama mke wako anasema, hata kama ufanye biashara, hiyo maneno mume wangu inanisaidia.
Ndio.
Inanisaidia. Ama hata kama ufanye lolote, hiyo maneno mke wangu inanisaidia.
Yes.
Lakini kama sasa mke pengine maneno hauna, au mume hauna chochote.
Ndio. Yes.
Sisemi pesa, wengine wanaendanga kwa mambo haina sababu, si pesa. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa una chochote lakini ulimi wako umeuombea, umeutasidia.
Yes.
Unatoa maneno hivi unapatia mume wako, mume wako anaendea wiki moja anakuja na mali.
Kweli.
Anasema mke wangu ni my partner in this life.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama mume anatoka, mke anamwambia ninajua utaona Mungu wangu, utarudi mikono mitupu. Utarudi hautapata kitu.
Mikono mitupu.
Na jioni anakuja anakuambia unajua hakuna unga.
Yes.
Na asubuhi alisemaje?
Sitapata kitu.
Hautapata
Kitu.
Hapo ndio ndoa zingine zinakataa. Unajaribu kutengeneza, unaona kabisa
Imekataa.
Unaona imekataa. Sasa Mungu, haleluya, anapokubariki watoto wako wasome.
Yes. Amen. Yes. Ndio.
Usiwaombe waajiriwe.
Yes. Ndio.
Waombe ile maono yako.
Yes.
Waje wa support.
Ndio. Amen.
Unasema Yesu kidogo sasa ulikuwa unataka Mungu wangu akisoma aajiriwe banki. Achana na hiyo. Enda ufuate hata wale wameajiriwa. Enda kwa wale wameajiriwa.
Ndio.
70% ya wao mawazo yao si kwa hiyo mshahara, wana plan kufanya business.
Yes. Kweli. Kweli.
Na kuna some of our washirika hapa.
Yes.
After 2 years watatafuta their boss wa waajiri.
Ndio. Yes.
Kwa sababu their business I can see it is going to shoot.
Yes. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus.
Yule aliyekusimamia.
Yes.
After 2 years, not this.
Yes.
Utamuita kazi umwajiri.
Ndio.
Kwa sababu utakuwa kazi yako ni kutembea kwa mataifa.
Yes.
Kwenda kuchukua onda na kutafuta onda huko mataifa ya mbali.
Ndio.
Na yapata haya ya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa biashara ikiwa imepanuka hivyo, ni nani ungependa hawa your partner kwenye business kuhusu management?
Yes. Ndio. Mtoto wangu.
Your daughter or your son.
Yes.
So tunasomesha watoto.
Ndio.
Ndio kazi tunazofanya.
Yes.
Wale wasimame nazo zaidi.
Ndio.
Wale unafikiri na furahi aje ni hapo jenga kanisa ya mamilioni ya pesa na mambo mengi, maono makubwa kama hii. Alafu after 50 years mtoto wangu awe ndiye pastor. Unafikiri naweza? Hata kama una wivu, hata kama unaona vibaya, mimi naona ni sawa.
Yes. Ndio.
Si hata wewe yako.
Aha.
Ha, come on.
Hallelujah.
Yes. Aha.
Haleluya.
Amen.
Hatumeanzisha supermarket.
Yes.
Imeenda, imepanuka, imeinuka.
Ndio.
Imefika kiwango cha national.
Yes.
Wakati sasa imefika kiwango cha national level,
Ndio.
ndio sasa uko na miaka 80.
Yes.
Unasema sasa sitaweza kuwa natembea kila mahali.
Ndio.
Ni nani ungependa achukue nafasi ya kumanage that business?
Mtoto wangu.
Ni nani unaona atakuwa na uchungu?
Ni mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nasema hata watoto wa hii kanisa nitawawekea mikono leo, wapate nguvu ya kuinuka, wapate nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Inafunguka, inafunguka, hiyo mlango unafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. I receive. I receive. I receive.
Na ikifunguka kila utaanzia, hakuna yule atasimamisha.
Yes. Yes.
Kama ni ujenzi utaanzia, lori itamwaga mawe raundi ya kwanza, wachawi wapitapite pale.
Yes. Yes. Yes.
Akili yao itekwe na anointing ya milango.
Yes. Raboze Alibaba.
Unajua hii ya leo milango inafunguka na anointing inashuka juu yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule atajaribu kuinterfere na baraka yako na mlango wako, anointing ina take over.
Yes. Yes. Ndio. Raboze. Yes, Lord.
Unajua ukiwa anointed huwa unaona adui na adui hawezi akakuona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati milango ya Daudi ilianzia kufunguka na ikaanzia kufungika ya shida, hata aliingia mahali tu hivi, Sauli kinaingia hapo.
Yes. Ndio. Yes.
Sauli kinaingia kufanya mambo mbaya hapo, na akioni Daudi.
Ndio. Ni kweli.
Daudi anakuja mpaka karibu hapo hako.
Eh?
After hii ibada, macho yako yataona, yataona, yataona sawa sawa, yataona vizuri, yataona ushuhuda.
Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaona Sauli ndiye huyu, na Sauli hamuoni kwa sababu Daudi ako anointed na milango imefunguka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo ni double touch.
Yes.
Sema anointed na milango ifunguke.
Anointed na milango ifunguke.
Daudi akakuja karibu hapo, akakata hiyo kisibau.
Ndio.
Mtumishi wake akamwambia, mfalme wangu, bwana wangu, hii ndio siku ile Mungu alikuambia ataweka maadui mikononi mwako.
Eh. Mwako. Ndio.
Wacha niende na hii kichwa yake haraka.
Ndio.
Akamwambia usijali.
Yes.
Usijali, we are anointed.
Ndio.
Sisi tuko anointed.
Yes.
Achana naye.
Ndio.
Wacha tu nikate kisibau hapa nimuonyeshe. Hiyo akili anatumia ni ujinga.
Yes.
Eh?
Ndio.
Roho kama ya Daudi ndio Mungu anataka kupeana kwa hii kanisa.
Yes.
Si mtu akufanyie mabaya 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 kisha Mungu amweke mikononi mwako useme nitaua.
Ndio.
Wachana naye.
Yes.
Pea Mungu utukufu.
Hallelujah.
Daudi akakata kisibau cha nguo yake.
Ndio.
Sauli akatoka.
Yes.
Alipotoka akapanda mlima.
Ndio.
Daudi naye akatoka kwa pango akapanda mlima mwingine.
Yes.
Akaitana. Kuna vitu walikuwa wanatumia kupasa sauti.
Ndio.
Bwana wangu Sauli. Akamuuliza, hiyo sauti inakaa kama ya kijana wangu Daudi. Akamwambia ndio ni yeye. Akamwambia uishi milele. Akamwambia hebu angalia nguo yako nyuma, hii ni nini? Akamwambia naona ni kiraka ya nguo yangu.
Ndio.
Angalia. Akamwambia imekatwa. Akamwambia leo Mungu alikuwa amekuweka hapa, lakini ikasema mimi sipigani na mafuta ya Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi hakupigana na adui, lakini Mungu wa Daudi alipigana na adui.
Yes. Ndio.
Hatutapigana na adui, lakini Mungu wa Reverend Kiremi atapigana na adui.
Yes. Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nasema huyo mlango ukifunguka, watoto wako utawahamisha hiyo shule.
Yes. Ndio.
Huyo mlango ukifunguka.
Yes.
Bado watoto wa waombaji si wajinga.
Ndio.
Hakuna watoto werefu kama waombaji.
Kweli.
Lakini ile shule wako pale ni shule ya kima kimanira. Kima kimania.
Kweli. Ndio.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni Yesu kuma twende hata hujui anapata nini. Lakini ufaneje na mlango umefungika na ule ulifunguka wa kwenu, hata mtoto wako anajaribu sana.
Nosha. Kweli.
Jehova ameshuka.
Yes.
Unajua kuna shule unakuta darasa iko na watoto 12.
Ndio.
12 like disciples of Jesus Christ in the class.
Ndio.
Yaani mwalimu ana concentrate na 12 pupil.
Yes. Ndio.
Anaonyesha hii fraction, anarudia, anaonyesha huyu, anarudia tena. Mtoto anakuwa wow.
Yes.
Na analipa 150,000 per term.
Ndio.
Na si shida.
Kweli.
Mzee anaenda anaandika cheki ya term tatu, 450.
Ndio. Yes.
Na anaambia mwalimu hiyo 50 ingine iko juu, mkunywe maziwa.
Ndio.
Inawezekana hito.
Ni kweli. Hallelujah.
Inawezekana.
Yes.
Mlango ukifunguka, inawezekana.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Mungu anapotaka kutenda, hakuna kile kitamzuia.
Yes. Ndio.
Nasema kuna mlango leo ambaye Bwana anaufungua, na huo mlango anapoufungua, kuna watu watashangaa, watabaki kuulizana kama ni wewe ama ni mwingine.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ninashukuru Mungu uko na experience.
Ndio.
Kama ni kuajiriwa, umeajiriwa, una experience ya kufanya kazi.
Yes. Ndio. Yes.
Una experience ya kufanya nini?
Kweli. Kasi.
Kazi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nasikia mafuta inateremka.
Yes, Lord.
Mafuta inamwagika hapa.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mafuta inamwagika hapa.
Yes, Lord.
Haleluya.
Yes, Lord. Jesus.
Kama ungejua vile mimi nafurahianga dry fasting.
Yes.
I love it.
Yes.
Hiyo ndio mwito wangu.
Ndio.
Nafikanga hapo nasikia ni kama gari imekanyanga carpet.
Yes. Hallelujah.
Tamu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tamu sana. Sema tamu sana.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuja na upako na mafuta na neema na kibali na ushuhuda na ufunuo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Hallelujah. Yes. Jesus.
Ambia rafiki yako, ambia rafiki yako ni cheki vizuri.
Iseki vizuri.
Hii Sunday ndio unaniona tu hivi hivi.
Hii Sunday ndio tu hivi hivi.
Mwambie ni cheki fiti.
Umeseki fiti.
Kwa sababu hivi karibuni nitakuwa mshangao kwako na kwa wengi.
Kwa sababu hivi karibuni nitakuwa mshangao kwako na kwa wengi. Hallelujah. Jesus. Yes.
Unajua baraka inakuja na staili yake.
Ndio.
Na baraka inakuja na design yake.
Yes.
Baraka inakuja na style yake na design
yake. Hallelujah.
Unajua kuna design ya dhina, kuna design ya dhina.
Kweli.
Dhina inakuonyesha 100 ununue makaa ya 20, ununue mafuta ya taa ya 10, sukuma ya 10.
Ndio.
Unga ya 20 ama 30. Maziwa ya shilingi 8 ama 7.
Ndio.
Na unabakia na balance ya shilingi 1 na sumuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijali.
Yes.
Thina ni umawa.
Ndio.
Thina ni umawa.
Yes.
Taabu utokwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna taabu ina misisi yake.
Yes.
Mungu akiamua kuingoa.
Ndio.
Ayubu akasema wewe Mungu ni wa ajabu, uhamisha milima bila milima kujua.
Yes. Ndio.
Hiyo shida yako haitajua.
Yes.
Itasikia imebebwa.
Ndio.
Na Jehova Mungu wangu akikunyoshea mkono anzia kukukanyangisa step.
Yes.
Step.
Ndio.
Acha vile unasemanga mimi hiyo viatu siwezi tembea naye, siwezi, sijui utatembea nayo.
Yes.
Unaona kuna sauti ya dhena, kuna sauti ya shinda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna sauti ya nini?
Ya shinda.
Ya shinda.
Ndio.
Sauti ya shinda inakwambianga unachukua, unakuwa na 500 unaenda Gakoromone ama Gikomba ama Majengo.
Ndio. Yes.
Unanunua viatu ya 888. Viatu tatu na inabaki na balance. Unachapa skati viwili.
Ndio.
Hiyo ni sauti ya shida.
Yes.
Unajua kuna sauti ya Roho Mtakatifu na kuna sauti ya mwili na damu.
Ni kweli.
Kila kitu kina sauti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikuja, afunga hiyo milango.
Yes. Ndio.
Afungua mingine.
Yes. Aha.
Unavaa Kiatu hata mkitembea kwa vumbi watu wanashindwa, kwani wewe unakanyanga mahali kuna lami, wao ndio wanakanyanga vumbi. Na shida ikikufuata jamani, unapiga kiatu rangi kinaanzia kushika vumbi kwa nyumba.
Kweli.
Na ikiondoka unakanyanga vumbi.
Yes.
Vumbi inaondoka, kiatu hakishiki vumbi.
Ndio.
Ikiondoka,
Yes.
hiyo milango ya taabu Jehova anaifunga leo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Milango ya shida ikiwa imefunguka, unaendanga saluni unatengenezwa, unasema nitengeneze vile niliona umetengeneza fulani.
Yes. Ndio.
Anakutengeneza, anakuambia haki nimekutengeneza zaidi ya yeye.
Ndio.
Unamwambia ukweli, ukifika kwa nyumba unasikia watu wanakuuliza umetoka saluni wapi? Unaambia unaona vile nimeundwa? Akwambia umeundwa wapi? Yaani inaharibika na dakika chache.
Yes.
Lakini milango ya baraka ikifunguka, hata umalize wiki kama hujafanyiwa setting, inajiseti yenyewe.
Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah. Jesus.
Inajiseti.
Yenyewe.
Inajiseti.
Yenyewe.
Sema Bwana nibariki.
Bwana nibariki.
Sema Bwana nibariki.
Bwana nibariki.
Haleluya.
Amen.
Milango ikifungwa ya shida ya kwenu na ufunguliwa ingine, mambo inabadilika.
Yes. Ndio. Yes.
Hata hiyo kiatu ya mokinyo, ni ya mokinyo ama ni nkongo,
Kongo. Ndio hiyo. Pam.
utatembea naye.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha vile unatembeaga sasa, unavaa unaenda kama mtu anaimba muziki.
Ndio.
Miguu inakataa.
Yes.
Lakini ikifunguka ingine, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen. Yes.
Kama ni Mungu alitutoa kwa sawdust, atakutoa kwa hiyo milango.
Ndio.
Kama ni Mungu alitoa kanisa kwa sawdust, haleluya, atakutoa kwa hiyo milango ya aibu, akupatie milango ya ushuhuda uipitie.
Hallelujah. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ai.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatufanye nini? Njoni. Uko hapa ama ni mwili ulileta hapa? Uko hapa? Kweli una function. Kila kitu iko on. Sawa. Leo kuna mtu aliletea mwili, Kiremi hapa mwili. Ni mwili tu iko hapa yali eh?
Alienda.
Mimi sina haja na mwili.
Ndio.
Nataka mawazo na roho.
Yes.
Ipokee anointing.
Ndio.
Ipokee neno.
Yes.
Ipokee uguso.
Ndio.
Maisha yako yabadilike.
Yes.
Lazima hiyo milango ifungwe na ingine ifunguliwe.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wacha hata kama ni baba yako alikulaani, wacha ile unasemanga Mungu ukinipa pesa nitanunua beberu niende niambie baba chore akunywe supu. Si beberu, utaenda na pick up.
Ndio. Yes.
Soko.
Ndio.
Ununue mbuzi moja moja 20.
Yes. I receive.
Umwagie hapo, mwambie mzee uchinjange wakati unataka.
Yes. Yes.
Uthinjage rĩrĩa wenda, ũrĩage o rĩrĩa wenda, ũnyuage o rĩrĩa wenda, nĩ ciaku ngũkũretera.
Ndio. Yes. Ha ha.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata ukiwa na shida mzazi anasikianga tu kukulaani kwa sababu maturu yaingiaga muno.
Kweli.
Mtu ana thina.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzazi tu anasikia hivi tu, anasikia tu kukulaani ndio mletee kitu akule. Wewe hata wewe, wewe hata wewe, wewe hata wewe. Ntijo no ndo kuchiarani. Mna mama mna wachaki kusema hivyo. Aki wewe. Mama acha nikuletee kanyama. Enda ulete basi, Mungu akubariki sana.
Ndio.
Wengine hapa hawana laana kwa sababu ulistahili hiyo laana. Haikuwa na sababu. Na Biblia inasema laana ambayo haina sababu imshiki mtu.
Kweli. Yes.
Wengine ni wazazi walikuwa na njaa, wakaongea kwa hasira nyingi. After hii milango inafunguka.
Yes. Amen.
Milango inafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatuma watu kazi wengi.
Yes.
Kwanza wenye haki.
Ndio.
Muende na basi ya church nitakupatia.
Yes.
Mpaka huko nyumbani.
Ndio.
Itapanda kwa milima.
Yes.
Mwende waambie mzazi chukua hii beberu, hizi ng'ombe hizi, chukua mzee.
Ndio.
Usikia akisema barikiwa.
Yes.
Barikiwa. Unajua baraka ya mikono mitupu haiko.
Ndio. Kweli.
Baraka ni mpaka uwe na kanyamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After hii, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kila laana iliyokufuata inajua kule ilitoka, itarudi kule ilitoka.
Yes.
Wa Mungu wetu apokee sifa. Umesikia ujumbe wa Mungu, Baba atafanya kazi na atakusaidia. Nataka sasa nikupeleke kwa ushuhuda, ukabarikiwe na shuhuda hizi, usikie vile Mungu aliahidi watu baraka makubwa, na si haya tu, makubwa yametendeka. Sikia ushuhuda in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eric Gitonga na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Leo hii niko hapa kushuhudia mojawapo ya vitu mingi zile ile Mungu aliye hapa kwa hii madhabahu, Mungu wa Jesus Winner amenitendea. Hapo awali kitu kama miaka 3 iliyopita kuna pali nilijichanganya. Niliweka agano fulani na Mungu na Mungu akakuwa mwaminifu sana kwangu. Akafanya pati yake na akanifungulia milango kubwa kuniwezesha kufanya vile nilikuwa nimemhaidia. Lakini vile alifungua milango mimi nikaleta akili mingi sana. Nikaleta akili mingi, sikuweza kutimiza pande yangu vile nilikuwa nimefanya. Na kutoka hapo mambo ikakuwa magumu sana. Kila kitu nikiguza inaanguka. Nikiweka biashara hii inaanguka, kazi inaharibika, mambo ikakuwa mbaya sana. Kuna kazi nilikuwa nafanya, Mungu alikuwa amenibariki, lakini hapo kuna vile niliharibu mambo kifedha. Nilikaribu kifedha kwa nilikuwa najaribu ipi, mambo mingi nilikuwa nafanya, lakini nikakula mpaka pesa ya kazi. Na kazi kwanza ikasimama. Wakubwa wangu wako wanajua. Mpaka nikakuja hapa Jesus Winner, na nikakuja hapa nikaambia dadi yangu kuwa kazi imesimama na kuna pahali nimeharibu kidogo. Akaniambia, hakuongea sana. Aliambia Mungu atakusaidia na tutaomba. So kutoka hapo Oktoba kazi ikasimama kwanza, Novemba, Disemba, Januari hakuna kazi. So vile mkubwa wangu sasa aliniita akaniambia tukuje tuongee, akaniambia nimeangalia mahesabu yako yote naona kuna shida fulani, unataka tufanye namna gani? So mi nikanyamaza. Nikaona hapa kulingana na ile pesa imeharibika hapa labda ni kulala ndani. Ni kulala ndani na mambo ya kuuza maybe mashamba na nini. Labda sikukueleza kila kitu in details, lakini najua ulikuwa unajua. Lakini kutoka hapo kitu ilimguza. Akaniambia sijaiona makosa yako kubwa. Wewe fanye hivi, rudi kazini. Akaniambia rudi kazini, na nikashangaa sana. Nikashangaa sana cause haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida ukosee mtu na kwambie rudi kazini na kufungulie milango. Na ni mambo mingi sana Mungu wa hii madhabahu amenifanyia, na nashukuru sana na muinua juu sana. Sifa na utukufu zimfikie Bwana Yesu.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Hallelujah Church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane ama Mama Blessing ama Mama Emmanuel. Nashukuru Mungu maana neema ya hii madhabahu imenipea hayo majina yote. Nilipokuja kwa hii madhabahu nilikuwa the most frustrated woman in the church, lakini Mungu akaniona akanibadilishia maisha. Sikuwa na watoto wakati nilikuja, Mungu akanipea watoto, akanena kubadilisha hali ya maisha yangu, akabadilisha. Sikuwa na kazi, Mungu akanipea kazi kupitia kunena kwa Roho Mtakatifu kupitia Ndadi. Nasema Mungu wa hii wa Jesus Winner Ministry apokee sifa na utukufu, na hii neema hii madhabahu izidi kuongezeka usiku na mchana. Haleluya. Mungu amekaa kila wakati akinena ya kwamba kutoka hata before nipate kazi mpaka Mungu alikuwa ananena nashindwa itatendeka aje. Mungu alikuwa anatumia mchungaji kila wakati anasema, ndanda unaenda kubarikiwa na gari, pokea gari yako. Kila siku mchungaji ananiombea kwa roho safi mpaka nasikia kwari niko na baba. Haleluya. Nashukuru Mungu maana kuna wakati alituambia last year, akatuambia mtaenda muote ndoto mbili, na ukiota hizo ndoto mbili unyamaze. Nilienda kutoka kwa kanisa nikaenda tu nikajilaza hapo kwa kiti. Niliota kama nimesimama kwa gari imeandikwa hell. Haleluya. Kama vile Mungu alikuwa amenena kupitia Ndadi. Niliota ndoto mbili, lakini hiyo ingine najua bado inaenda kutendeka. Mungu ni mwaminifu maana Mungu amekaa akinena nitabarikiwa na gari. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner maana saa hizi gari yangu iko pale. Mungu apokee sifa zote na utukufu. Haleluya. Wakati Mungu ananena hapa juu ya baraka zako, hata ukienda ukutana na So many discouragement ama mtu akuvunje moyo. Usimame katika hilo neno. Haleluya. Mungu amekaa akinena mambo ya kubarikiwa na gari, kubarikiwa na gari. Kuna one of my dearest friend alinibeba siku moja kwa gari yake. Nikamwambia there is something I want us to talk. Akaniambia siongei na wewe. Nikamwambia nataka tuongee. Akaniambia toka kwa gari yangu. Aliposema hivyo nikakumbuka ahadi ya Mungu iko juu ya maisha yangu. Kukakaa kwa hapo kwa gari yake, he locked the vehicle. Aliendesha hiyo gari mpaka huko juu ya Meru Technical, huko kwa msitu. Akaniambia nitakutupa huku. Nikamwambia unajua Mungu wangu anaweza na atanibariki na gari. Aliniambia he can curse you or bless you, I don't care. Hallelujah. I thank God, the same friend nikiingia kwa gari yake alikuwa ananitandikia gazeti nikanyange. Ama nikiingia kwa gari ananiambia, "Ai my dear, hiyo miguu iko na vumbi sana." Anatoka anatoa gazeti ananitandikia. Lakini kila siku nilikuwa nasema Mungu wa Jesus Winner alinena na anaenda kutenda. I was not discouraged by his words. I was not discouraged by his actions because I knew God had spoken. Hallelujah. Nashukuru Mungu maana wakati alinitupa huko Meru Technical huko juu, nilimuuliza kwani mimi ni mnyama unanipeleka kwa wanyama wengine? Akaniambia I don't care. Nikamwambia simamisha gari ama uone Mungu aishie ndani yangu akitenda mambo. Akakataa. Nilishika steering. Akasimamisha gari. Wakati alisimamisha hivi, sijui watu wa kikundi ya watu ilitoka kwa barabara, wanaume kama 6 hivi 7. Wakamwambia mwanaume gusa hiyo ndanda tukuonyeshe. Mimi sijui walitoka wapi. Nilishuka kwa gari nikatoka na koti yake na nikapanda nikateremka. Sikuongea hata na hao wanaume. Nilisema hao ni malaika wametumwa na mchungaji. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akinena mahali hapa, hata ukitana na mambo ya aina gani, the more unanenewa, the more discouragement you get outside there. Ukiambia utapata gari, unaambia utatembea na miguu. Sikuchoka, nimetembea na mguu na watoto wangu kila wakati nikitoka Kitembene, kila asubuhi, kila jioni. Mpaka siku moja mtoto wangu Blessing aliniambia, tulipofika kwa gate, tumetoka kwa church. Mom, ambia Mungu wa pastor wangu atubariki na gari, tumechoka kutembea na miguu. Mtoto wa miaka 5. Haleluya. Na mimi nikasema juu mtoto wangu Mungu alisema ni mtumishi, nikasema she is connecting the spirit of my father. Na akatumia kunena, nikamwambia mam, Mungu atakuja wakati wake. Nashukuru Mungu maana mwenye alikuwa ananifanyia madharau yote, he cannot afford what God has given me. Hallelujah. Hawezi ku afford even the price of the half price ya hilo gari Mungu amenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Jesus Winner apokee sifa na utukufu. Hata ukiaindua ahadi ikae kama imezimia ama imesaurika, God is not a man to lie. Atanena na atafufua ahadi yake na ataitenda. He is never a liar. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiaindua utapanda ndege na una kazi. Juu ya mambo yote nilikuwa naindua sikuwa na kazi. Hata chakula kukula ilikuwa shinda. Kulipa nyumba ya 1200 ilikuwa shinda. Lakini Mungu wa Jesus Winner ni mwaminifu, ametenda. Mungu abariki mchungaji, dadi asante. Umeniombea na roho safi kama mtoto wako na unanipenda. Ananikemea na ninasikia. Haleluya. Mungu apokee sifa na utukufu, maana ni Mungu mwaminifu. Ukitembea usichoke. God will come.
Mungu apokee utukufu. Mtazamaji, jiandae, naamini kuna imani imeingia ndani ya moyo wako, na usitupe na usiachilie, na utabarikiwa. Nataka nikuombee wokovu, upokee wokovu wa Bwana, maisha yako yabarikiwe. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa, nipe wokovu na furaha ya wokovu. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe. Neno lako alitoka kinywani mwako lirudi bure, litafanya ishara. Okoa mtu huyu kwa imani. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Umeokoka, nenda kanisani, pale kuna mchungaji atakulisha. Na ukijisi kufika hapa kwetu, karibu, tuko tayari. In Jesus name. Hebu niombe ninapotamatisha kipindi. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno. Sante kwa sababu ya mtazamaji, na muombea aliye mgonjwa ukamponye, aliyefungwa Baba ukamfungue, ishara na miujiza ishuke juu ya maisha yake, aondolewe dhiki, kilio na mateso. Naomba Baba hii ndoa ikarundiane, huyu dada ako mjamzito na mume amemtupa. Baba, ninaomba urejesho na msaada wa mbinguni, wachilia baraka kwa watoto wako, walinde na wakoe Baba watu wako, ponye nchi yetu, endelea kuipa usalama na utupe amani mipakani yote, nasi tutazidi kukushukuru. Barikiwa kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini, amen. Mungu wetu apokee sifa.
Atakubariki na atakutendea. Uwe na imani, bila mashaka utamuona Mungu. Hapa ni Jesus Winner Ministry Meru. Kipindi ni Ishara za Neno. Tuko hapo juu ya GK Prison. Na jambo lingine, hii nimekuwekea hapa sasa ni Skiza Tune. Utanisikia pale nikibariki moyo wako. Wakati utaweka hii Skiza Tune, wakati mtu anakupigia simu atakuwa anabarikiwa na maneno yale nimenena nikiwa nimepewa na Holy Spirit. Kwa hivyo weka hii namba na utaweza kuwa na hiyo Skiza Tune ya kutoka kwangu mimi mwenyewe na itabariki maisha yako. Ni Skiza Tune ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pia utatupata kwa YouTube, utaandamana nasi, utaweza kubarikiwa na vipindi vingi zaidi. Tuko kwa YouTube na njia kubwa, tunatazama all over the world. Kwa hivyo na wewe pia utatutazama na Mungu atatubariki. Pia utanipata pale kwa Facebook na mambo mengi mazuri. God bless you. Tuonane Jesus Winner Ministry. Peace be with you. Amen.